Sasa tuko na wazee wa kazi. Hawa ni wazee wa Yanga Sports Club, wametoka jijini Dar es Salaam, wamekuja Zanzibar kwa kazi moja tu. Kazi yenyewe kwenda kushuhudia Yanga Sports Club inaenda hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ndio timu pekee katika ukanda huu wa maziwa makuu pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambao inaenda katika group stage CAF Champions League. Leo unapigwa ngapi leo wazee?
Kumwaga. Na tunafyeka kichaka.
Sita, sita, sita.
Tunaenda kufyeka kichaka.
Tunataka goli tatu.
Sita.
Tuwadhalilishe.
Tunao na goli. Sisi tuna shida na hela za mama.
Tuwadhalilishe goli tatu. Goli tatu.
Tunataka tuchangie shule ya kata.
Na goli tatu tuwadhalilishe. Wanakimbia.
Unasema nao tuchangie shule ya kata. Kwa tafsiri haraka haraka, kaka yangu Gerson Msigwa, baada ya Yanga Sports Club kuchukua isiyopungua milioni 50 na 55, na leo muda mwafaka wa Yanga kuongeza fungu lao kuchukua fedha nyingi zaidi, hii tutasaidia kutengeneza shule ya kata.
Tunataka tuchangie shule ya kata.
Yaani Yanga ndio klabu ya kwanza katika nchi hii kupitia goli la mama kwenda kutengeneza shule ya kata.
Haya.
Eh baba.
Mdogo mdogo.
Bwana, sisi tunajua.
Kijeshi mwanangu.
Siku inaruhusu.
Siku yenyewe mwanangu.